Poleni kwa kuweka sana. Majibu yametoka. Congratulations Sophie. Sophie ni mjamzito.
Wow, thank you, thank you.
Sophie, achana na mimi. Sophie, akili yako nzima wewe. Are you okay?
Kuna nini? Mbona unishautia mimi?
Washerekea mimba. Mimba gani? Wewe wajua mimi nina mke. Washerekea kitu gani?
Lakini si
Lakini nini? Nini?
Jambo zuri. Mbona nifanye hivyo?
Dokta, sikiliza. Naomba utoe hii mimba sasa hivi.
Mimi sihusiki na mambo ya kutoa ujauzito.
I don't need this. Daktari, nisikilize. Kama ni masuala ya pesa, nitakupatia pesa.
Babe, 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 babe.
Baby kitu gani? Baby kitu gani?
Babe, ona.
Sikiliza. Wewe. Wajua mimi nina mke wangu.
Usinifanyie hivyo. Mimi najua.
I'm not ready for this. Na nilikwambia sitaki unizalie.
Lakini mimi nakupenda, usinifanyie hivyo mimi.
Wapenda mapenzi mimi na wewe yameisha kuanzia sasa hivi. Leave me alone. I don't want to see you.
Pole Sophie, usilie.
Bujra.
Je.
Bujra, nisikilize basi.
Sophie, Sophie, hujanielewa. Hujanielewa. Please, achana na mimi. Je, njoo hapa Ryan Hospital Diani.
Bujra, nisikilize Bujra, mimi nitaitoa. Bujra.
Sophie, please leave me alone. Sitaki kukuona katika maisha yangu.
Bujra, lakini mimi nakwambia Bujra, Bujra.
Sophie.
Nitie Bujra jamani.
Sophie.
Daktari, naitoa mimi mimba, natoa mimi sitaki mimba tena daktari, tena kaitoa ina fadhali. Mimi siwezi kuishi bila Bujra daktari.
Sophie, tulia, nisikize. Mimba si jambo baya ambalo likufanya hivi. Usilie Sophie, usilie. Mimba ni jambo la heri.
Siwezi kuishi bila Bujra.
Kuna wenzako alitaka jambo kama hilo. Tulia. Nisikize Sophie.
Nakuomba nisikilize mimi daktari, itoe ino mimba, mimi siwezi jamani, mimi siwezi naishi.
Sophie, mimba ni jambo la heri Sophie, nisikize. Yule mwanamume ni hasira, atakuwa sawa. Mimba ni jambo la heri, na kuna wanawake wengi wahangaika, waja kupima hapa, wakosa mimba, wana maisha ya kifahari. Yule Bujra hawezi kukuacha dadangu.
Mimi nilitoka kijijini jamani kwa sababu yake, mimi siwezi kuishi bila yeye. Naomba itoe, itoe, itoe daktari, na mimba itoe.
Naelewa, naelewa, naelewa. Mi siwezi toa mimba, siwezi toa mimba. Siwezi. Nakwambia hivi, nisikize. Bujra atarudi yule, ni hasira kwa muda.
Kweli daktari.
Tulia dadangu. Usiwaze.
Twende tu hospitali mara moja tu tukahakikishe. Wajua hizi hospitali zingine, hospitali mchara mchara, sijui kwenda Maembe, sijui kwenda wapi. Tukienda hiyo hospitali ndio tutapata uhakika.
Kwa nini kila siku lazima tuzozanie hili swala moja? Kwa sababu gani? Ha? Tumeenda hospitali Likoni, tumeenda hospitali Diani, tumeenda, tumekuja mpaka Msambweni. Zote hizo unataka nipeleke hospitali ngapi wewe?
Wewe twende tu tukamalize hili jambo please.
Tukamalize vipi na wewe ndio wajua, wewe ndio mwenye shida.
Mbona wakuwa mkorofi namna hiyo?
Hakuna cha ukorofi bwana, mume wangu sio hivyo. Kwani utanizungusha dunia nzima?
Sasa uko kwenda tu hospitali wakati wapi wewe?
Kwani utanizungusha dunia nzima na hospitali zote tushakwenda? Mimi nimechoka. Mimi kwanza ugomvi ndio umenichosha. Kila kukicha ni ugomvi moja, kila kukicha ni ugomvi mmoja. Hebu niache bwana.
Sasa ndo washuka ndapi?
Na naondoka mimi mwenyewe.
Nisikilize.
Niache.
Haina haja ya kushuka, wewe wapi sasa?
Hapana. Haiwezekani kila siku tugombania kitu kimoja na wakati mwenye tatizo ni wewe.
Twagombana kwa sababu it's more than 10 years sasa hivi hatuna mtoto.
Mume wangu mwenye tatizo ni wewe, lakini si mimi bwana, si mimi.
Okay, hizo hospitali zote tumeenda, wamepima, wamesema tatizo, lakini twende hiyo hospitali moja, huenda tatizo aliko kwangu.
Kwa nini tuzungushane hospitali yote? Tutazungusha mpaka lini? Kwanza niache. Hebu niache niondoke mimi.
Nisikilize please, hebu sikiliza mke wangu please, rudi, angalia.
Sitaki. Nishachoka. Niache, sitaki. Sirudi, niache, usinishike.
Mimi nataka tuelewane mke wangu, eh?
Niache.
Tusizozane mbele za watu, turudi.
Sitaki, nimekwambia niache. Na kuanzia leo, Bujra, kuanzia leo sitaki kutafutwa.
Baby, please. Please.
Ikiwa mahusiano yataisha, wacha yaishe hapo.
Hatuwezi fikia hapo please.
Ndio tushafikia.
Eh?
Maanake kila siku ugomvi ni moja, kila siku ugomvi ni moja.
Mimi mume wako, mimi mume wako, jaribu.
Ni mume wangu lakini wacha iishe. Maanake hatuwezi gombana kila siku kwa sababu ugomvi wa kitu kimoja.
Nimejaribu kurudi chini unielewe, lakini hutaki kunielewa.
Sitaki, niache.
Ah, nenda.
Twende, naenda. Kwani naenda.
Pigia simu huyo.
Hii pesa ni kubwa sana, tangu juzi hatujakula.
Njoo nipelekee mama. Acha nipelekee mwenyewe. Anko, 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 anko.
Ha? Ah. Umeipata wapi pesa?
Umeangusha pale.
Ah, nimeangusha pale. Ah, asante. Ah, hii pesa ni nyingi sana. Sawa. Ah, pale wauza maembe? Ah, nyumbani wapi?
Kule.
Oh, waishi na baba na mama?
Ashi mama.
Mama peke yake? Ah. Wajua umenisaidia sana. Hii pesa ilikuwa na mambo muhimu sana. Lakini kwa sababu umefanya jambo zuri, mimi nataka nikusaidie. Sasa twende tukachukua yale maembe unipeleke kwa mama nikamuone, sawa? Haya. Haya maembe yote mimi nayanunua sasa hivi. Sawa? Jina waitwaje? Jina lako waitwa? Ibra. Oh. Asante. Haya maembe nimeyanunua yote. Twende ukanionyeshe mama yuko wapi, sawa?
Mama.
Yo mwanangu, kuna mgeni uleta. We umemtoa wapi huyo?
Sophie,
Umekaa huku nyuma.
sitaki kuamini ninachokiona. Ah, pole sana. Yaonekana wapitia dhiki sana mpaka umwacha mtoto yuuza maembe. Nikuulize Sophie, ulipata mtoto lini?
Ah, kwa hiyo umesahau kipindi kile ulichonitelekeza hospitali, si ndio?
Usitake kuniambia hii ni damu yangu.
Damu yako. Wewe nini? Nini?
Sophie, ungejua ninavyotaabika mimi kutafuta mtoto.
Nini? Songea huko kidogo, songea, songea, songea huko.
Sophie, please, please Sophie.
Nini?
Niambie ni damu yangu.
Ni damu yako.
Alhamdulillah. Ah, Sophie, huwezi kuelewa, nina furaha sana katika moyo wangu.
Alhamdulillah za nini?
Mimi ndani ya ndoa yangu zaidi ya miaka 10 sasa hivi sijapata mtoto.
No.
Na sasa hivi unavyoniambia kwamba hii ni damu yangu. Nimeshukuru sana. Sophie, sijui nikupe zawadi gani kwa kunitunzia mwanangu.
Zawadi ya nini? Wewe umesahau ulivyoniacha hospitali. Umesahau kitu gani Bujra? Eh? Wakati nilipokuwa nakulalamikia mimi na kupigia magoti tulee, ukanitelekeza hospitali. Sasa wananiambia usinishike. Usinishike. Hapa hakuna cha mtoto wako wala hakuna cha nini.
Hapa kuna mtoto, usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Mtoto gani? Hakujui. Hakujui. Huyu ajua tu mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake. Kwa hiyo usimsikilize.
Mimi ndo baba yako, sawa?
Usimsikilize.
Sophie, please, haya maneno tuweza kuongea.
Nini ulikuwa wapi kipindi ambacho mimi niko na huyu mtoto nateseka?
Sophie, tuweza kuongea, please relax.
Tuonge na nani?
Relax, Sophie, please.
Unakumbuka ni mara ngapi mimi nimehangaika na huyu mtoto eh? Nazungusha maembe, nahangaika, nanyanyasika mimi.
I'm sorry.
Wewe uko huko uenjoy maisha na mke wako. Leo hii unakuja unaniambia unataka mtoto.
Nisamehe, nisamehe. Sophie, please, nisamehe.
Sitaki.
Please, Sophie, nisikilize.
Nakwambia toka Bujra.
Sophie, nakujua hauko hivyo, Sophie.
Toka. Oh, siko hivyo. Sasa nataka kuacha. Mwizi jamani, mwizi. Toka kwangu Bujra.
No, no, so please.
Nakwambia toka. Mwizi!
Sophie.
Toka, toka. Baba, uko sawa? Njoo hapa.